Ikiwahusu Yanga ngoma iko huku. Yanga ngoma iko huku. Kuna taarifa hapa ya Wema amaliza utata pesa za Idris. Wema still yuko hapa juu ya gazeti hili la Mwanaspoti. Unaona pale?
Okay.
Umemwona Wema madame?
Ah.
Sawa. Tena tukamta Yanga sasa. Yanga ngoma iko huku Wilson.
No.
Taarifa kubwa pia. Wenyewe wana mechi dhidi ya CBE pia Septemba 13. Mechi ya kimataifa ya kirafiki, mechi ya hatua ya hii sasa ni raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya kumaliza mchezo wa awali ule wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya CBE kutokea kule Ethiopia. Na Yanga sasa hivi anazidi kujidhatiti kuhakikisha kwamba anakwenda pia kufanya vizuri kwenye michuano hii ya kimataifa. Wao kwa upande wa mechi za kirafiki Wilson, taarifa zao nazo Young Africans? Ama bado wao wanafanya tu mazoezi mepesi mepesi.
No, sina. No, inawezekana zikawepo lakini wakafanya zile wanasema kwenye closed doors au behind closed doors.
Okay.
Inawezekana lazima watacheza kwa sababu challenge ambayo anakutana nayo Gamondi ni hiyo hiyo ambayo anakutana nayo Fadlu. Kwamba you have good players ambao wanakwenda kwenye international games, kwenye national team, lakini you have good players ambao wanabaki kwenye camp.
Yeah.
So challenge za Simba ni challenge za Young Africans, na mwenyewe Gamondi atapata wachezaji kutoka kwenye timu za taifa siku 2 au 3 kuelekea kwenye mechi yao na CBE. Na Young Africans wanaanzia ugenini.
Yeah.
Unaendelea, wanaanzia ugenini. Mmoja kati ya timu ambayo hawawezi kuichukulia poa, CBE. Wamewashangaza Sports Club Villa Jogoo kuwafunga nyumbani, umeelewa, na kuwaondosha kwenye mashindano. So Yanga wanajua kitu ambacho wanapaswa kufanya. Hii sio timu ya kuchukulia poa.
Yes, ingawa Yanga wana faida kubwa Wilson, kuelekea kwenye mechi yao hii ya kimataifa kutokana na wachezaji wake wengi key players ambao wamewatoa kwenda kwenye timu za taifa, kwa maana ya kule ambapo wanaenda pia wanakwenda kupata mechi za ushindani ambazo kivyovyote zitawasaidia pia kuweza kuwajenga kuelekea katika mechi yao. Ukiwatazama hapa ni wachezaji nyota kweli kweli ambao wameitwa kwenye timu zao za taifa. Unamzungumzia mtu kama Clatous Chota Chama, unamzungumzia mtu kama Aziz Ki, Musonda ambao wameitwa, Prince Dube, Khalid Aucho, Duke Abuya, pamoja naye Djigui Diarra, wachezaji nyota kweli kweli ambao wanapatikana pia kwenye kikosi kile cha Young Africans kwenye first ile 11. Kwa kiasi gani hii inakuwa ni faida kubwa sana kwa upande wa mwalimu Miguel Gamondi?
I don't see sana kama ni faida. Kama ungemuuliza Gamondi angependa hawa wachezaji awepo nao kambini ili kuweza kujiandaa, kwa sababu umeshawazungumza kama ni key players.
Wabaki.
So unaandaa plani ya kwenda kwenye mechi ya CBE bila kuwepo kambini na your best players.
Ingawa huku wanakokwenda pia kwenye timu zao za taifa wanakwenda pia kucheza mechi za ushindani mzee wa Jembe.
Watapata sharpness, si ndio? Ile game sharpness itakuwepo kwa sababu wanaenda kucheza mechi za kimataifa. Hapa nazungumza kuhusiana na plani za Gamondi, si ndio? Plani yake kwenda kucheza mechi ya away dhidi ya CBE ataiplan bila kuwepo na hao nyota wake kambini. Ukimuuliza best ingekuwa
Wabaki.
kubaki nao, si ndio? Ili kutengeneza huo mpango mkakati akiwa na kila silaha yake kwenye kabati. So hiyo ni challenge. Ulimsikia hata Gamondi alikuwa analalamika, lakini ni changamoto ambayo hakuna option. Unasema hiyo ndo gharama ya kuwa timu kubwa kama Young Africans, si ndio? Maanake timu kubwa lazima inakuwa na wachezaji wakubwa ambao pia wanahitajika na timu zao za taifa. So umeelewa? Kwa hiyo ni challenge ambayo Gamondi anapaswa kuikabiliana nayo na anapaswa kutafuta majibu, kwa sababu Young Africans wanapaswa kushinda hiyo mechi dhidi ya CBE ili waende kwenye hatua ya makundi ya Champions League.